Ni Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 11 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Malt, nitakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mtanzania Fikra Kinifu, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru kweli daima, Nipashe mwanga wa jamii, Mtanzania Fikra Kinifu, Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani, Dimba na gazeti Champion. Moja kwa moja nikianza na gazeti Majira, habari kubwa nasema Ndugai asema nitaongoza bunge bila ubaguzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini bunge la 12 lilivyoanza mjengoni Dodoma, habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Serikali yasema Watanzania hawapotezi muda na maigizo ya wapinzani. Habari unaipata katika ukurasa wa ndani. Lakini mwenyekiti wa kijiji atuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa nasema Spika Ndugai sasa atamani bunge live. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lissu arudi Ubelgiji. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini hakuna kambi rasmi ya upinzani. Habari unaipata katika ukurasa wa 3, ukijipatia nakala yako hii ya Mtanzania. Nikiemea katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa nasema Ndugai asema halitakuwa bunge la ndio ndio. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. JPM ataka wabunge CCM wasijisahau. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mwinyi kuzindua baraza la wawakilishi. Habari unaipata katika ukurasa wa 19. Nikilikamata gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa nasema Ndugai arejea kivingine. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini hakuna Mtanzania mwenye hadhi ya kuwa mkimbizi. Magufuli sasa awapa rungu wabunge wa CCM. Jipatie nakala yako ya Uhuru kweli daima kwa habari zaidi. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa nasema Spika aonya wabunge kukopeshana fedha. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. JPM awapa meno kuwabana mawaziri. Habari unaipata katika ukurasa wa pili, ukijipatia nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema Ndugai yaja kivingine kwa bunge la 12. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Jinsi Tundu Lissu alivyoondoka nchini. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini serikali yatoa mwongozo kukabili ajali za moto shuleni. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Nikianza na gazeti Mwanaspoti, habari kubwa inasema Simba yasema hawa tunatoboa, Amunike atoa mbinu, Rage ya shauri. Lakini CEO wa Simba asema chama Yanga thubutu. Jipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti kwa habari zaidi. Gazeti Dimba, habari kubwa inasema GSM yamaliza dili la Chama, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Simba yawafungia kazi wa Nigeria, habari pia unaipata katika ukurasa wa pili. Yanga yaja na operation point 9, habari pia unaipata katika ukurasa wa pili, ukijipatia nakala yako hii ya Dimba. Gazeti Champion, habari kubwa inasema kisa Chama, bosi Yanga amvaa Hans Poppe, lakini Tanzania yatinga fainali kwa kishindo, sababu hizi tano Simba inawachapa wa Nigeria. Jipatie nakala yako hii ya Champion kwa habari zaidi. Gazeti Majira, habari kubwa inasema mashabiki ruksa Taifa Stars na Tunisia, lakini Simba yahamishia nguvu kimataifa, wapewa mbinu kuwamaliza Plateau. Jipatie nakala yako ya Majira kwa habari zaidi. Gazeti Mtanzania, habari kubwa inasema washindwe wenyewe, CAF ya ruhusu mashabiki kuingia kwa Mkapa kuishangilia Stars itakapoikabili Tunisia. Lakini Mwakinyo atamba kumchapa Paz kwa koo, lakini Simba wambana Chama. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mtanzania. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Samatta kuikosa Tunisia, lakini korona ilivyowaibua wapinzani wa Simba. Jipatie nakala yako ya Habari Leo kwa habari zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima, Habari kubwa inasema Simba kiulaini ligi ya mabingwa, lakini Tanzania ichakaza Zimbabwe. Jipatie nakala yako ya Uhuru kweli daima kwa habari zaidi. Nikihamia katika gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema mashabiki ruksa Taifa Stars dhidi ya Tunisia, lakini wajue wa Nigeria wa Simba CAF. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Nipashe. Gazeti Mwananchi Tanzania ni gazeti ambalo linatufungia magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa inasema Simba yaonywa ukuta klabu bingwa. Jipatie nakala yako hii ya Mwananchi kwa habari zaidi. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimejitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi endelea kutufuatilia katika Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV, lakini pia nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Nikutakie siku njema.